Kufuatia hatua ya shirika lisilo la kiserikali la Kituo cha Sheria kusitisha ghafla huduma za mawakili wanne, wateja wa wanasheria hao wamevamia afisi za shirika hilo eneo la Chuda, kaunti ya Mombasa, wakitaka majibu kuhusu ni kwa nini walifutwa kazi bila kuhamisha kesi zao kwa mawakili wengine. Josephine Ng'ang'a, ambaye ni mkuu wa chama cha wanasaikolojia nchini, anasema kesi zilizokuwa zinashughulikiwa na wanasheria hao zilikuwa zinaendelea vyema, ila sasa kesi hizo zimelemazwa kutokana na hatua hiyo.
Ni nini ambacho kinaendelea mahakamani ama kinachoendelea katika kituo cha sheria ambacho kinaweza kufanya mawakili wanne wafutwe kwa mara moja na one legal aid pia afutwe bila communication yoyote? Ni nini yanayoendelea? Je, kunawezekana ya kwamba zile kesi ambazo tuko nazo, kwa maana kituo cha sheria kesi zake huwa ni kesi nzito, ni kesi za mashamba, kesi za madhuluma na kesi ambazo wafanyikazi wamedhulumiwa. Je, labda kuna mtu ameingililia akaona ya kwamba hawa mawakili wakiondolewa kesi zetu zitasambaratika, na kwa sababu hiyo wakaamua kuwafuta bila kutupatia notice na bila kutujulisha.
Mwenye anahusika na hii, tafadhali aangalia watu kama sisi ambao tuko chini, hatuna uwezo wa kulipa wakili, atubakishie adika, manake ndio msaada wetu.
Lakini wakati tulipokuja kwa hii kituo ya sheria tulipata kuona kwamba utekelezaji unakuwa wa haki, kwa sababu hawa mawakili wamekuwa wamejitolea bila ya kusukumwa wala kulazimishwa. Ni vitu ambavyo vimetutia moyo ya kwamba tumepata wakili ambaye alikuwa anatupigania.
Wateja hao waliokuwa na hasira wametishia kuandikia wafadhili wa shirika hilo barua kuelezea masaibu yao kama njia ya kupinga hatua hiyo.
Kituo cha sheria kiliundwa ili kuweza kutetea haki za binadamu, haki haswa za wanyonge wenye hawana uwezo wa kwenda kutafuta mawakili huko nje. Lakini sasa itakuwa ni shida sana kama mawakili wanaweza futwa kazi without a proper transitioning. Inakuwa ni shida kwa sababu ukiangalia hapa nyuma yangu watu wote hawa wana kesi. Hakuna mtu anajua fate ya kesi yake. So sisi tulikuwa tunaomba at least wale mawakili waregeshwe, wakuje wa hand over faili zetu kwa mawakili wengine. And we are supposed to be told the truth. Nafikiri there are donors who finance this kituo cha sheria. Hata hao itabidi tuwaandikie emails, tuwaambie ukweli what is happening on the ground. Things are not supposed to be run like this.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Pambano.